Kwanza kabisa ninashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia leo fursa huu muhimu sana. Leo vile mnaona tumekuja hapa sisi kama viongozi tabaka mbalimbali vya masheikhs, maimams, religious leaders ambaye tabaka mbalimbali, na tumejumuika leo ofisi kuu, baraza kuu la Waislamu mjini Garissa, na tumekuja ya kwamba sisi kama viongozi vya dini vya Kiislamu, ile maovu ilitendeka juzi tarehe 11 mwezi huu wa Oktoba 2025, na sisi kama viongozi tunashutumu vikali ile uuaji wa mwalimu wetu Ojwang, ambaye ni mwalimu ambaye anafundisha watu wetu, watoto wetu ili wapate elimu, na alikuwa anatupatia manufaa kubwa sana. Mtu ambaye anakupatia elimu ni mtu ambaye amekupatia hekima na maendeleo. Tunashutumu vikali sana sisi kama viongozi wale waovu wahuni ambao waliua huyu mwalimu ambaye alikuwa anaishi na sisi na mwaka na mwaka na kufundisha watu wetu. Na sisi tunashutumu vikali sana, na tunaomba serikali, walinda amani wafanye juu na chini, wale ambao waliua mwalimu wafikishe mbele ya mahakama. Kuna wengine pia walipata juruhu, majeraha, hawa vijana wa youth ambaye hatujui lengo lao, wanaua watu kutumia bodaboda, kutumia tuktuk, kutumia means of transport ambaye wanajifanya kama wanakodesha bodaboda, na huko wanataka kuiba na kubora abiria ambaye anabeba. Vile vile wanafunja maduka. Kuna wengine pia wanafanya robbery with violence, wanasimama bahali ambaye kina mama wanaenda kununua kitu dukani, maduka, na kwenda na wanaiba usiku na mchana, wanaweka kisu usiku na mchana bila kubagua, mpaka wamefika kuua mwalimu. Tunaomba serikali wetu na maofisa wa kulinda amani na usalama katika Garissa, tunaomba tafadhalini, hawa wahuni ambayo wanafanya jambo la maovu washike na wafanye upelelezi wao. Kwa nini hii inaendelea muda? Ni hii jambo la maovu inaendelea miaka na miaka na mwezi na mwezi, mpaka imefika tumepoteza mwalimu wetu. Hiyo ni jambo ambaye leo sisi kama viongozi vya dini wa Kiislamu tumekuja hapa ofisi wa Garissa. Ni mambo ya mukhadarati. Hawa ambayo wanafanya robbery na uwizi na wanatumia bodaboda na tuktuk na wanasimama sehemu ambaye wanataka kuiba watu na wanaweka kisu ili wanunue hizo pesa mukhadarati, drugs. Tunaomba bado idara ambayo wanahusika mambo ya madrugs, kupambana na madrugs na kada, pamoja na security, pamoja na wananchi, pamoja na viongozi vya dini, wasimame pamoja ili wapambane hii mukhadarati. Msingi ya maovu na kifunguo ya maovu ni mukhadarati wa Garissa. Na hapo Garissa mukhadarati imekuwa hali ya juu mpaka vijana sasa wanaanza kuua walimu na kina mama na wale ambao wanaenda hata misikiti.
Wanaua, wanaweka kisu ili wapate pesa ya kupata hiyo mukhadarati, drugs. Mambo ya plot conflicts Garissa. Vile vile sisi tunashutumu vikali sana wale ambao wanapigana maplot na wanauana hapa mjini Garissa. Kila siku watu wanapigana juu ya maplot. Tunaomba serikali wetu wasimamishe hii watu ambao wanapigana juu ya maplot. Ni kitu kama sisi viongozi vya dini imetukera kabisa. Imetukera. Sisi tuko na serikali ya kudumu, sisi tuko na serikali ya ambayo ina imara ya tunataka serikali ifanye upelelezi na intelligent yake vizuri, waangalie nani nani na nani ambayo iko nyuma ya hizi plot conflicts ambayo watu wanauana kila wakati. Na sisi tunashutumu vikali sana hiyo kitendo. Bado tunaomba serikali wetu na walinda amani ambayo wametufanyia vizuri washike hawa pia, watafute mbinu ya kutoa maploti kwa njia ya sheria, badala ya ploti imeingia mkono ya ujangili na wale ambao wanapigana. Imams na religious leaders, viongozi vya dini, watumie pulpit ya msikiti, Friday sermon, ili wapinge hizi maovu, hii robbery, hii killing, kutumia nini kisu na silaha zingine, na hizi madrugs na hizi conflict yote. Na situation Garissa sasa imekuwa wakati unatoka nyumbani yako lazima uangalie kulia na kushoto ili kisu isikupate. Ni hofu, na hiyo hofu ni vijana wetu, ni watu wetu. Hakuna watu ambao wametoka mbinguni. Lazima serikali watumie juu na chini wa kupambana hawa watu, na viongozi vya dini watumie hii Friday ambayo inakuja, watangaze na wafanye nini, watumie pulpit ya msikiti wahamasishe watu hizi hali ambayo imekuwa mbaya sana mpaka mwalimu ameuawa juzi. Tunaomba viongozi vya dini, viongozi vya usalama, viongozi wa wanasiasa, kina mama, vijana, wanabiashara, wote wakuje pamoja, watumie na wakuje mbinu ya kudumu ya kupambana hii kutokuwa na usalama mpaka tumepoteza mwalimu na wengine wengi wamejeruhi na wengine wengi wamekosa mali yao, wameporwa mali yao. Kwa hayo machache na mengi, asanteni sana. Jina langu ni Sheikh Hassan Abdi, Baraza Kuu la Waislamu Garissa.
Kwa majina mimi naitwa Sheikh Hassan Abdullahi Amei, ni NAMLEF chairman wa Garissa County. Leo vile mnaona hapa tumekutana kwa sababu ya shida kadha wa kadha ambayo imetokea katika hii mji wetu wa Garissa. Leo kwanza ni tarehe 13 mwezi wa 10. Tumekutana hapa viongozi wa dini tofauti tofauti, wametoka maofisi tofauti tofauti. Tumekutana kwa sababu ya insecurity katika hii mji wetu wa Garissa. Kuna shida kadha wa kadha imetokea, ama malalamishi mingi imetokea katika kila kona ya Garissa Township. Garissa Township tuko na ward 4. Kila ward kuna malalamishi ya wananchi kila kona wa hii mji, kuanzia almost mwezi 3 iliyopita mpaka wa leo, mpaka juzi tarehe 11 mwalimu wa Teachers College ambaye alikuwa mwalimu anafundisha shule aliuawa. Kwa hivyo kuna shida mingi imetokea katika hii mji wetu, sababu yake ndio tumekutana.
Mara ya kwanza tunalaani kwa ile shida ambayo imetokea kwa yule mwalimu mwenzetu ambaye ameuawa katika Garissa Township, within Garissa. Hiyo mwalimu ambaye ameuawa, kuna watu kadha pia wako hospitalini na pia wamedungwa na visu. Hiyo mwalimu amedungwa na visu, amedungwa na kisu. Kwa hivyo hiyo shida ni shida ambaye inalete malalamishi katika Garissa nzima. Kuna watu ambaye wanapanda bodaboda kwa wa vijana nne, mtu ya bodaboda na wa vijana watatu wanapanda nyuma ya bodaboda, wanaiba watu kwa masimu, kwa pesa na kwa kila namna. Na ukishinda kuwapatia pesa ama simu, wanakuduga kisu. Hiyo ndi shida kubwa ambayo tuko nayo katika hii mji wakati huu, na kila kona hiyo shida ndio inaendelea, malalamishi hiyo ndio inaendelea. Watu wanashinda kwenda msikiti, wanafunzi wanashinda kwenda mashuleni, wamama wanaenda wanashindwa kutafuta mboga, watu wa kawaida wakitembea wanashinda kutembea usiku na mchana. Hiyo shida ndio inaendelea, na hiyo ni shida kubwa sana. Hiyo insecurity hiyo ambayo tuko nayo, kama wale wanahusika hawatachukua hatua kali wakishirikiana na wananchi, hiyo shida inaweza kuongezeka na inaweza kutoka kwa mikono. Kwa hivyo tunalaani sana hawa watu ambaye wanalete insecurity katika Garissa, mji wetu wa Garissa. Na pia hiyo watu ni kikundi, wako na organized, ni watu ambaye wameshirikiana na wanajuana na wanaenda kila kona kwa kufanya vitendo kama hizo. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambaye inatusumbua katika hii mji wetu wa Garissa, na hatutaweza kuvumilia zaidi ya hapo. Lazima sisi tukiwa viongozi wa dini, wazee, wa vijana, wa mama na serikali wakutane na washirikiane namna ya kuzuia hawa wakora ambayo wanataka kuharibu amani yetu ya Garissa. Ya pili, tunaomba mkutano emergency, mkutano haraka katika ofisi ya County Commissioner, tukishirikiana na machiefs na polisi, sababu wale ambaye security ikisemekana wale wanasimamia hasa ni national government. Kwa hivyo machiefs na polisi na viongozi wa dini tunataka tuwe na mkutano ya haraka iwezekanavyo, ili tushauriane na tuiangalie hii wakora ambayo wanataka kuharibu usalama wetu. Ya mwisho kabisa ni vile mwenzangu Sheikh Hassan alisema, pia tunataka viongozi wa dini, mashekhi, maimams watangaze na wasimame kwa misikiti zetu, sababu tuko na msikiti almost 400 katika hii mji wetu wa Garissa. Kila kona, kila kijiji, kila area kuna msikiti ambayo Waislamu wanakutana kwa siku mara tano. Hiyo ndio mahali ambayo tunaweza peleka habari yetu pia. Hiyo wa vijana ambayo wakora ambayo wanafanya vitendo kama hiyo ni wa vijana ambayo wanajulikanwa mahali wanatoka, familia yao na manyumba zao wanajulikanwa. Hasa watu wa security hakuna kitu hawajui, kila kitu wanaelewa, machiefs na polisi. Tunataka hiyo watu wafuatiliwe na waangaliwe, hasa wale waliua mwalimu waletwe sheria ya mahakama, waletwe sheria ya kiserikali. Na hiyo mahali ambayo hiyo mwalimu aliuawa, kuna imamu sheikh ya msikiti ambaye alikuwa anatakana asome khutba siku hiyo Jumaa, aliuawa hiyo mahali.
Kwa hivyo hiyo ni mambo hatari sana. Kitu ikiendelea namna hiyo, kwa wawa vizu namna hii kwa hovyo hovyo, hiyo watu wanaweza lete baadaye, wanaweza lete mabunduki na silaha kuingia naye hotspot. Kwa hivyo tunataka msikiti zetu pia maimamu mashehi wasimame na wakondem hiyo vitiko na hiyo ukosefu wa salama, na wao wenyewe wajipange. Kuna wakati zingine tulikosa usalama namna hiyo, tulijipanga, kila msikiti watu walijipanga, tukawa na vijana ambayo wanasaidiana na serikali na wanaangalia usalama wa hiyo area yao. Kwa hivyo mashekhi na maimamu za kila msikiti pia tunasema wajipange na waangalie hiyo watu ambayo wanafanya hiyo uwizi. Hiyo watu hawajatoka mahali ingine, ni wa vijana ambayo wanatoka ndani ya mji. Kwa hivyo ukiwa unajua yule anafanya hiyo vitendo, kama unaelewa kwao nyumbani ama unaelewa kwa uzo ama kwa familia, tafadhalini tunaomba mpeleke report kwa serikali, either ma chiefs ama polisi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan nin kasta oo maaragtay uu gaaro baaqaas iyo soodkaas waan salaaminaa. Maanta oo ay tahay taariikh 13 bishii tobnaad 2025-ta, maxaan iskugu nimaanay halkan oo xafiiska SUPKEM, annagoo ka kooban majaalistii magaalada ay ka koobneed, khaasatan SUPKEM iyo Majlisul Aima waducaad oo loo yaqaano CIPK iyo NAMLIF oo halkan Camey ka socdo. Maxaan halkan muxuu ahaa baaq u diraynaa waddanka oo dhan, khaasatan ismaamulka Gaaris. Sidaa ogsoon tihiin, taarikh 11 intaan filaya maxaa la dilay nin macallin eh. Arrintaasna maxaa soo socotay dad oo qooqaa eh oo maaragtay dhalinyaro eh oo mindiyo wataan inay maaragtay magaalada dhac fara badan ay ku hayeen, mobilka oo maxasta laga qaato, dukaamihii oo la jabsado, lacagtii oo la dhaco, ruuxii oo la dilo ama la dhaawaco, qarri fara badan magaalada ahaan waa si caami waa wax la ogaa. Macallimiinta magaalada kamide yaa la dilay. Marka maxaan leenahay arrintaas falka noocaas haddaan nahay culummadii iyo xafiisyadii iyo dadkii qiyaadadii religiouska waan ka xunnahay, aad iyo aadaan oga xunnahay arrintaa ayadee. Nin kasta oo damiir leh oo bini aadamna arrintaa ayadee inuu ka xun yahay baan arkaynaa. Sidaa darteeda iclaamka maxaan u diraynaa markaa haddaan nahay culummadii, falka noocaas nin walbaba inuu ka hortago, magaalada amnigeeda iyo anshaxeeda la ilaaliyo. Ilmahan qooqaaga eh ee tuugada eh ee jeebsiibka eh meel kale may ka imaaneen, magaalada joogaan. Mana aha dadka muslimiinta keli maha, waa Kenyaanka o dhan bay ka kooban yihiin. Hadday afar yihiin waa isku dhex jir. Hadda la isku keenay wareysiga ma aha kuwa Soomaali keli maha, ilmo Soomaaliyeed keli maaha, waa dadka Kenyaankii madowgii iyo muxuu ahaa iyo Soomaalida isbahaysanaysa way. Sidaa darteeda maxaan leenahay dadweynaha meelay joogaanbo iyo dadka mas-uuliyiinta meeluu joogaba in laga hortago arrinta ayada. Lambar laba, maxaa si khaas baaq ou diraynaa dowladda. Dowladda ayadaa maaragtay muxuu ahaa u xil saaran amniga, inkastoo dadka informationka oo la dhaho hadalka haddii la basdhiyo oo la fidiyo laleeyahay la dhaho communityga asaga ayaa muxuu ahaa isheeg amniga oo hore la imaani, inta kalena dadkii mas-uuliyiinta u xil saarnaaba iska leh. Maxaan leenahay dadka lagu hurday oo amniga u xil saarnaa ama madaxda ahaa fadhiga ha laskaga kaco, khaasatan dowladda, national government. Maxaa yeelay wax annaga aana ogeyn bay ogyihiin dadkan, meel kale may ka imaanin wax dhacahayo. Dowladda maxaan leenahay sida u dhaqsi badan arrintan waxa ka qabato. Maxaana xoojini hadalka dadka iga horreeye, walaalkii Sheekh Xasan Camey uu kow ka ahaa, ee ay yidhaheen maarata county commissionerga iyo jiifasha fadhi degdeg eh oo maslaxada magaalada looga talinayo yaan maarata ou baaqayna oo ka codsanaynaa.
Wakadalika culummada haddaan nahay xafiiskii, khaasatan aniga majlis alaima waducaat mas-uulkeedii aan ahay, maxaan codsanayaa a'imada ninkuu codkaa gaaro jimcadan soo socoto inay mawduuca ku saabsan amniga iyo nabadgelyada inay jimcada muxuu aha isha laga jeediyo, muxaadarooyinka qoran oo muxuu aha ayakana la jeedin rabana inay amniga iyo nabadgelyada looga hadlo, khaasatan dadka culummada oo masaajida horjoogaha ka taasaan ayadana ka codsanayaa. Si guud markaa haddii nabadda la waayo, cibaado ma jirayso, akhris ma jiraayo, ganacsi ma jiraayo. Arrintaa iyada waa in lagu baraarugo oo maarata maxaan leenahay dadka guryaha jabsanayo ee heer hadda dadkii macalimiinta ahaa iyo ganacsatadii in la dila keenayso, arrintaa iyada ha laga hortago. Jazaakum Allahu khayran. Si guud nin walbaba meeshuu joogo, dowladdana maxaa leenahay fadhiga iskaga kaco. Jazaakum Allahu khayran.
Bismi llah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta sidaad arkaysaan waxaan iskugu nimid xafiiskan oo danaha muslimiinta ka shaqeeya, xafiiska la yidhaahdo SUPKEM, annagoo ka xun dhacdooyin soo lalaabtay oo magaaladan Gaarisa ku soo lalaabanaya. Dhacdooyinkaas oo waagi hore dhac ku bilowday, laakiin hadda isku bedelay dil. Ay u dambeysay dhacdadii shalay dhacday ee ninkii macalinka ahaa ee kalowta aqrinaya lagu dilay. Asaga keli ma aha, dad badan baa isbitaalka jiifa oo dhaawacyo fara badan loo geystay oo rag iyo dumarba ka kooban. Dad badan baa u gacan galay oo qabri u galay dhacdadaas aawadeeda. Isla meesha hadda macalinka lagu dilay waxaa kaga horreeyey macalin kale oo macalin diini ahaa oo imaam ahaa oo culummada sidan oo kale ay uga hadleen, oo Macalin Ibraahim la dhihi jiro, nin qaari ahaa yaa uga horreeyey. Waxa dhibaatada geysanayana dad meel kale ka imaaday ma aha. Hadday yihiinna kolley waxaa dhici kartaa waxa hoggaaminaya un dad magaalada u dhashay oo dhalinyaro ah. Marka waxaan meeshan isku nimid maanta inaan muujino hogaankii culummadii haddaan nahay sidaan oga xunnahay arrintaas ee soo lalaabatay, aanan muujino dhibkaas iyo dhibaatada dhacaysa inaan ka xunnahay. Waxaanan ka codsanaynaa dadka ay quseyso arrimahaas ee nabadgelyada ayaga u xilsaaran inay arrintaa wax ka qabtaan, dadka dhibaatada geystay kuwii hore iyo kuwa dambeba ay soo qabtaan, maxkamadna la saaro. Taasaan codsanaynaa. Waxaa kale aan xoojinayaa codsigii culimmadii igu horreysay ay codsadeen oo ahaa in muxuu ahaa aan kulan degdega aan la yeelano dadka ay quseyso nabadgelyada ee magaalada, national government la yiraahdo, jiifasha iyo inta kale oo arrintaa quseysaba. Marka intaasaa hadalkay ku soo koobaya. Ilahina waxaa weydiisanaya subxaana wa tacaala dhibaatadan ayada inuu naga daba reebo oo magaaladeena say ahaan jirto lagu yaqaano amni uu nagu soo celiyo baa Ilahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan Ilahay oga baryaynaa inta dhimata Allah u naxariisto, inta maaragtay bugta hadda isbitaalada jiifta dhaawacana Allah bogsiiyo.